Alright. Saa hizi ni saa 2 usiku, saa 2 usiku. Naposema saa 2 usiku namaanisha saa 2 usiku, sio asubuhi. Lakini jua bado kali na bado halijazama. Jua linazama sasa hivi saa 3:30 au saa 4 usiku. Kama sasa hivi saa 2 usiku, lakini jua kama unavyoliona, jua kali kila kona, jua kali. Hapa nimezibwa tu na majengo, ndio maana jua halinipiga. Lakini naona kule juu ya majengo kwamba jua, kwa sababu New York majengo makubwa sana. Saa hizi ni saa 2 usiku, saa 2 usiku ndo hali iko hivyo. Futa picha, imagine. Saa 2 usiku jua halijazama. Eh bwana, hapa nimezibwa zibwa tu na majengo ndio maana jua silioni. Lakini sehemu za kadhaa unaliona jua, unaliona vizuri lile lipo. Kwa sasa hivi kipindi cha summer hiki jua linachelewa kuzama, kipindi cha summer hiki, kipindi cha joto jua linachelewa kuzama, na kipindi cha baridi jua linawahi kuzama na linawahi kutoka. No, linachelewa kutoka, linawahi kuzama, linachelewa kutoka, yaani usiku unakuwa mkubwa. Lakini sasa hivi jua linachelewa kuzama alafu linawahi kutoka, kuna kucha haraka, yaani usiku umekuwa mfupi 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 mno kiasi kwamba hadi noma. Kwa hiyo kama mtu una mausingizi yako kulala saa 2, ndugu yangu, sijui unalalaje na mjua huo. Imagine na mjua huu ulivyo mkali hivyo, unalalaje kwa mfano? Najua hilo. Huwezi kulala, najua hilo. Au labda upige dawa za kulala za usingizi. Kama mimi nakulaga dawa za usingizi kwa sababu ya stress na mawazo na pia kurefresh mwili kidogo kutokana na sana kazi na usingizi wa shida kutokana na nafikiria sana. Kwa hiyo inabidi sometimes ujidunge na madawa kidogo ya usingizi mradi ulale. Bila hivyo kaomba poa. Naomba msisahau kusubscribe na kulike na kucomment kitu mnachotaka niwachukulie video, niwachukulie niwaonyeshe, au kitu mnachotaka niwafundishe kuhusu hapa niwafundishe. Na wale wanaotaka safari ya kuja Marekani, msisahau kunicheki, safari zipo, nitakupa njia jinsi gani ya kuweza kupata safari, lakini kama ukijua sio bure, itakukosti kwenye milioni 7.5 mpaka 8, dola 3,500 kutengenezewa safari. Kama uko tayari ni cheki, ukijijua hauna hiyo hela usinicheki tafadhali, kwa sababu sitaki kupoteza muda kuongea na watu sana. Subscribe basi ili niweze, nikipata subscribe 100 nitakuwa na post video kila siku na nitakuwa nawapostia video ya kujifanya kama vile naenda kutafuta kazi sehemu, alafu niwaonyeshe hao watu watanikubalia au hawanikubalii na shilingi ngapi watanilipa na kila kitu, vitu kama hizo. Subscribe, nikifikisha subscribe 100 tu hapa na post video nzuri kila siku kila siku niwafundishe. Hola papi.